Kwa jina naitwa Mercy Mwakyusa, niko kwa ajili ya Tanzania Chess Championship kwa ajili ya kwenda Olympiad. Wito wangu kwa wanawake na wasichana ni kuongezeka katika mchezo wa chess kwa sababu ukiangalia idadi ya wasichana au jinsia ya kike kwenye chess ni chache kuliko ya wanaume. Kwa hiyo ningependekeza labda kuwekwa kwa shinikizo au hamasa kwa wanawake kuingia katika mchezo wa chess kwa sababu unaweka akili vizuri, unajenga akili, unafanya mtu awe na confidence ama akili ya haraka ya kufanya maamuzi na maamuzi, sio maamuzi tu, maamuzi mazuri katika mambo anayofanya. Kwa hiyo ningependa kupendekeza chess iwe mashuleni na sehemu mbalimbali itiwe hamasa zaidi.
Na labda pengine malengo yako ni yapi baada ya kushiriki mashindano haya?
Malengo yangu ni kuwa mchezaji mzuri wa chess.
Na utatoboa kwenda huko kwenye Olympia?
Tutegemee mazuri.
Okay, kwa jina naitwa Lisa Joseph, ni mshiriki wa This Tanzania National Championship 2024. Mawazo yangu kwa nini labda wanawake wanashiriki kwa hamna wito mkubwa, pengine wanafikiri most of the times au wakati mwingi imeonekana only men au boys ndo wanakuwa wanacheza sana, alafu pia ile imani kwamba labda ni mchezo unatumia akili sana, sawa unatumia akili sana, lakini sio kwamba girls au women hawawezi kushiriki, hawawezi kufikiri, pengine ni uoga au hamna initiatives za kuwafanya wa participate kwenye hizi nani, au hamna maybe coaching hivyo.
Na labda pengine kwa mara yako ya kwanza ulianza lini kucheza mchezo wa chess?
Kwa mara ya kwanza mimi I only have a year or two, ni mwaka na kitu. Nilianza mwenyewe, sikufundishwa, sikuwa na coach, sikuwa na nini. Ni interest tu in mind games, kwa nikakutana na chess, nikawa najifunza mwenyewe. Mpaka sasa hivi at least I believe nilipo I'm not bad, I'm good. Kwa
Katika familia yako hamna mtu anayecheza chess?
I have a twin sister namfundisha, she's interested, lakini ni ile pia kufikiria kwamba mchezo ni wa kiume sana au maybe hawezi kushiriki, hataweza, anaogopa nini. Sana sana ni fears naona zinazo hold so many ladies back, ni only fears, lakini ni mchezo ambao anyone can participate, maana hata watoto pia wanacheza. So it means kama mdada labda 18 or above pia anaweza akacheza.
Jina lako alafu tuendelee.
Kwa majina naitwa Madam Halima Terema, ni mchezaji pia ni mwalimu wa chesi. Mchezo wa leo maandalizi yalikuwa mazuri, tulihofia mvua, lakini tunashukuru wachezaji wote wamekuja kwa wakati na tumeanza kwa wakati. Maandalizi yalikuwa mazuri na mchezo ni wa ushindani kabisa, mchezo ni wa ushindani na tunaendelea kesho. Leo ni first round, kesho Saturday tuna second round and Sunday tuna finish up for the third round.
Na labda
Unauonaje mchezo wa chess lakini kwa wakina dada na watoto na vijana kwa ujumla?
Kwa kina dada bado tunahitaji kuhamasisha, na ndio maana hii tournament this time kuna kidogo ongezeko la wadada limekuwepo, wanawake kidogo wameongezeka. Yes, pia watoto wameongezeka, na kadri tutakavyoendelea kuandaa mashindano ndivyo tunaendelea kupata watu wengine wa kushiriki.
Ni mchezo mgumu sana au pengine ni mrahisi tu kwa wewe ulivyoanza kujifunza mpaka leo?
Si mchezo mgumu wala si mchezo rahisi, lakini na imani kama kitu unakipenda na uko tayari kukijifunza, sidhani kama kinakuwa ni kigumu zaidi. Ila mchezo ni mzuri, unaelimisha, mchezo pia unaweka thinking capacity, uwezo wa kufikiri, mchezo unaweka discipline, mchezo una faida nyingi sana. Mchezo wa chess una faida nyingi sana.
Faida zipi hizo? Faida zake?
Kama nilivyosema, mchezo wa chess faida zake ni first, mchezo wa chess una faida ya ufikiriaji, maamuzi, and then mchezo wa chess unakuza kiakili, Pia instead of kufanya mambo mengine au tofauti na, lakini unaweza ukacheza chess, ukarelax, pia unaleta urafiki, ya unakutana na watu tofauti. So mchezo wa chess kwa kweli ni mchezo mzuri. Tokea nimejifunza sijawahi jutia kujifunza chess.
Kuna swali moja ambalo wengi wamependa kufahamu. Kuna tangazo ambalo lilikuwa linafanyika la Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi la Louis Vuitton. Kwa kutazama pengine nani alikuwa mshindi pale na ile game unaitazamaje?
Hilo swali linani challenge. Okay, mi ni shabiki wa mpira lakini si shabiki wa wote. Lakini chess ukiangalia, chess mpaka uone wanavyocheza the end game ndio utajua nani mshindi, lakini kwa kuangalia tu pale bado ni ngumu kujua mshindi, ni ngumu. Yeah.
Kwa hiyo pale mshindi anaweza asipatikane au?
Hapana, always chess mshindi anapatikana either kwa winning, kwa checkmate, either kwa kulose, lakini chess inakuwaga last, lazima tunapata mshindi. Hainaga either inatokea sana iwe draw. Yeah, mara chache inatokea draw, lakini mara nyingi pia inapatikana mshindi. Yeah.
Ya, mimi naitwa Musa Mangula, ni mjumbe wa bodi ya Tanzania Chess Association, wakati huo ni afisa habari. Nashukuru sana kwanza kwa kutupa fursa hii kwa kuja kushiriki nasi kuhakikisha kwamba mchezo wetu huu ambao haufahamiki sana, lakini sisi kama uongozi wa chess tumechaguliwa mwezi Machi na tumedhamiria kuhakikisha kwamba chess inasambaa sehemu kubwa sana, na tumeanza na mashindano haya ambayo ni ya kitaifa, ambayo ni pamoja na kupata bingwa wa kiume katika chess Tanzania, pia tutapata bingwa wa kike ambaye atakuwa ni bingwa wa kike Tanzania. Wakati huo katika hawa watu tutapata pia timu ambayo itaenda kushiriki Olympiads. Olympiads ni mithili ya Olympics, lakini hiyo ni chess tu peke yake, tofauti na Olympics ambayo inakuwa na mashindano au michezo mingi. Sasa kwenye Olympiad ya mwaka huu ambayo inafanyika kila baada ya miaka miwili, mwaka huu itafanyika Budapest, Hungary. Na tutachagua wachezaji watano watano. Watano kwa upande wa open section ambayo mara nyingi inakuwa kama wanaume, lakini pia kama kuna mwanamke ambaye yuko strong anaweza kashiriki. Alafu kuna specifically ladies. Nafikiri mpaka hapo imeeleweka kwamba
Ndio. Na mashindano ya makubwa kabisa yatafanyika huko Hungary yatakuwa ni mwezi wa ngapi na mwaka gani?
ni mwezi wa 9. Kwa maana hiyo maandalizi baada ya hapa itabidi sasa tuanze kujifua kuhakikisha kwamba vichwa vyetu vya Kitanzania viweze kukutana na vichwa vya wazungu huko, wale wakali katika mchezo wa chess.
Na kukumbusha pengine ni washindi wangapi kutoka mashindano ya kitaifa? Kama nimekusikia umesema wawili, wa kiume na wa kike, ama wangapi ambao watakwenda kuwakilisha Tanzania?
Tuna section mbili. Tuna open section ambayo ina mara nyingi walio wengi humu ndani ni wanaume, lakini pia kuna hiyo ladies section ambayo ni purely wanawake. Ina maana mwanaume hawezi kushiriki kwenye ladies, lakini ladies wanaweza kashiriki kwenye open section.
Kwa hiyo tutawapeleka washiriki wangapi katika mashindano ya Hungary?
Ya open tutapeleka watano, timu ya watu watano, alafu na kwa upande wa ladies tutapeleka watano pia.
Okay. Lakini kwa Tanzania mchezo huu wa chesi ukoje hasa kwa kuangalia tangu umeanza, bila shaka ni wewe mwenyewe unacheza, na ukoje kwa Tanzania, unauonaje?
Huu mchezo kwa kweli, changamoto kubwa iliyopo ni vifaa vya kuchezea chess. Ukiangalia Zile ubao au tuseme boards. Boards ni square 64 na draft hivyo hivyo kadhalika kuna squares 64. Lakini sasa draft unaweza kaokota hata vizibo ukaweka pale, lakini chess lazima uwe na keto special.
Special.
Kwa mfano ya king lazima aonekane huyu ni king. Wakati huo queen lazima aonekane queen. Farasi, mithili ya farasi kabisa inatakiwa ioneshwe. Nafikiri umeshaziona humu kete ndani.
Sawa sawa.
Kuna bishop ambaye lazima naye aonekane kwamba huyu ni askofu. Alafu kuna ngome ambaye ni rook kwa Kiingereza ambayo pia lazima ionekane. Kwa maana hiyo imekuwa ni changamoto sana, tofauti na draft. Sisi chess lazima uwe na kete ambayo ni special.
Special. Sawa, na una tofauti kwa kiasi gani na mchezo wa draft au pengine nataka kufanana?
Yeah, tofauti ni kubwa, ni kwamba draft lazima mlane kete zote, wakati kwenye chess anayetafutwa ni king. Tafutwa king kabisa, anatafutwa sehemu alipo, na inaweza kawa game ndio inaanza tu ukamfunga mwenzako kwa sababu umeweza kumuona yule mfalme na umemziba, umemhakikisha kwamba anakufa. Au kuna maneno tunatumia neno check, king anatakiwa aondoke. Wakati huo kama hawezi kuondoka, ina maana tunasema checkmate. Manake checkmate ndio mwisho wa mchezo. Ina maana king ameshindwa sehemu ya kujitetea wala sehemu ya kwenda. Ina maana amekosa nafasi za kwenda ya.
Bila shaka pia utakuwa umeliona kuna tangazo moja ambalo walifanya Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi, tangazo la Louis Vuitton. Walikuwa wanacheza mchezo wa chess hivi. Pale kwa kutazama, pengine nani alikuwa ni mshindi au unaitazamaje ile game?
Asa ile ni kama kwenye promotion, lakini basically wanaweza kaa najua Cristiano Ronaldo anaweza kaa najua au Messi anaweza kaa najua, lakini ile wana promote kwa kuonesha tu jinsi unajua chess ni kama utawala fulani hivi. Ndio maana pale mbele kuna watoto ambao tunaita pawns, na wale pawns ndio wanaanza kutoka ili kutoa nafasi ya bishop, queen, knight waweze kutoka pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Viki.
Na labda pengine nimeona hapa kuna mchanganyiko wa watoto, wanawake wakicheza kwa pamoja. Labda pengine kama chama mna mpango gani kuhakikisha kunakuwa na categories, labda pengine kuna mashindano ya watoto, vijana na wakubwa labda pengine.
Yeah, kwa national chess champion lazima tunawahusisha watu wote. Kwa maana hiyo mzee na watoto wote tunaweka katika category moja. Ina maana lazima washindane ili uweze kupata bingwa. Lakini kuna mashindano ambayo ni ya kawaida ambayo tunakuwa na category ya under 8, under 10, under 12, under 16, under 18, alafu na above hiyo 18.
Na kuna washiriki wangapi katika mashindano hayo?
Mashindano haya yana washiriki 32 kwa upande wa wanaume na 12 kwa upande wa akina mama.
Na labda pengine washiriki ni wa hapa hapa Dar es Salaam au kuna mikoa mingine ya jirani?
Yupo mchezaji kutoka Zanzibar, yupo kutoka Morogoro, mwingine anatoka Mbeya ya kama sikosei. Lakini hii inahusisha Watanzania wote ili kumpata bingwa wa Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kumbe kuna mikoa tayari ingine inashiriki michezo.
Kuna Morogoro kuna club kabisa inaitwa Jordan Chess Club. Arusha kuna shule pia, lakini pia katika shule hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam kuna shule nyingi tu wameanzisha, hasa international school, kuna French school, French International School na shule zingine zingine Genesis Wote wanazo zile, lakini mkakati wa Tanzania Chess Association ni kwamba tuna project ya Chess in Schools ambayo tunataka kwenda nayo ili kuhakikisha kwamba tunafikia mashule mengi katika kila wilaya na mikoa yote ya Tanzania.
Na labda pengine katika hilo swala la kufika mashuleni, upande wa shule hizi za serikali kuna kuwaga na ugumu wa kufika, labda kwa hili nyie mmejipangaje? Maana tunaona michezo mingi zipo katika shule za
Tatizo kubwa ambalo tulilo nalo kwenye chess ni labda ya vifaa ambavyo hatuwezi labda kufikisha sehemu kubwa sana, lakini ni kwamba kwa vile tulivyo navyo kwenye shule za serikali haziwezi kuwa na shida, kwa sababu tunachohitaji tukiwa na boards, ina maana tutahitaji chumba tu na meza basi, hatuhitaji vitu vingi. Sio kama wenye mpira lazima wahitaji uwanja ambao ni green pitch. Sisi kwa upande wetu ni kupata tu meza za kuchezea, na tutapata kila darasa unaweza kafanya hata bure kufundisha kuhakikisha vijana ambao wako kwenye shule hizi za serikali zinapata elimu kuhusu chess.
Na bingwa ataondoka na nini?
Bingwa kwanza trophy, alafu pili kama shilingi 300,000, sio nyingi sana, lakini nafikiri zitaweza angalau kumpa motisha
Mbali na
Motisha.
yeah.
kwa wote wawili, wanawake na wanaume.
Na kwa wanawake na wanaume ya.
Mimi nina swali tu moja tu. Bila shaka mchezo unatumia sana akili kama sijakosea, manake unaona mtu kabisa anakaa anafikiria,
Sasa ni kwamba ukilinganisha na draft, mi nataka kulinganisha na draft, ni kwamba draft unaweza kasema akicheza pale mimi nitacheza pale, alafu akicheza pale mimi nitacheza pale. Ni kama njia mbili au tatu, lakini kwenye chess unaweza kasema, natoa mfano kwamba akicheza pale mimi nitacheza pale, alafu akicheza pale akacheza pale. Sasa inakuwa ni mlolongo mrefu kwenye chess tofauti na kwenye draft. Kwa maana hiyo, alafu kwa sababu kete za chess kila moja anacheza kivyake vyake, mwishowe vinachanganya kwamba hii kete inacheza hivi au na hii inaruka, alafu hii inasogea pale, hii inapita kwenye njia za diagonal peke yake, manake kama king anavyotembea kwenye draft. Alafu unaangalia queen anatembea njia almost zote. Sasa vikichanganyikana pale, mwishowe lazima utumie akili sana ili uweze kupata ufumbuzi. Alafu matatizo yanaweza asiwe upande mmoja, yanaweza kawa matatizo sehemu nyingi. Inaitwa two or three problem solution ambayo lazima
haina muda huyu, mnaweza mkacheza hadi kesho.
muda upo, kwa sababu kama unavyoona kule ndani kuna clocks pia zimewekwa, ambayo hiyo saa ni kwamba unavyocheza kete unaandika alafu unabonyeza saa, au unacheza kete unabonyeza saa unaandika. Lakini sasa ina maana kila mmoja anapoteza muda wake mle. Sasa mkipewa 1 hour 30 minutes itakuwa ni 1 hour 30 minutes. Ina maana kila mmoja ametumia muda huo huo ambao amepewa. Lakini ni mchezo ambao pia unaweza kaandika. Sasa kama unaweza kaandika, ina maana unaweza kacheza leo, kama hamtaki, mnaweza kasema sasa basi kesho tutacheza tena. Ni rahisi tena mkavikusanya kila kitu alafu mkapanga tena upya, kwa sababu si mliandika. Ina maana unarudishia mle mle. Kwa mfano ina upande mmoja kuna herufi A mpaka H, alafu upande mwingine kuna 1 mpaka 8. Kwa maana hiyo square ambayo iko kati kama kihesabu, unaweza kasema square hii ni E4. Ukiangalia chini ni E, ile file. Alafu ukiangalia upande mwingine tunaita ranks, tunaita file na rank. Sasa upande wa rank inaweza kawa 4, Sasa katikati pale unapata E kutoka chini na 4 kutoka huku. Na maana kete ikisogea tena unaweza kujua kwamba hii kete imesogea kutoka E4 kwenda E5.
Da, sikiliza sema ndio.
Sasa akina mama tunawapa hamasa. Sisi tunawapa hamasa wakina mama ili wacheze chess pia, kwa sababu pamoja na kwamba ni mashindano, lakini pia inaongeza ule uwezo wa kufikiri, ambapo unaweza kafikiri zaidi kuliko mtu ambaye labda yuko ni dhaifu kiakili.
Da, sawa. Inabidi tupate siku tupate darasa.